Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Arudi nyuma, ajipange, piga chini Angela, piga chini Ibra, anza upya. Waambie wadogo zangu tulieni, nikisimama sawa, nikiotesha mizizi, tawaiteni, kapambaneni.
Kwa hiyo watimue wale.
Sasa yeye mwenyewe hawezi kujipushi, sasa atawezaje kuwapushi wale? Atawapotezea muda. Huenda wakisimama wao wenyewe wakijipambania wanaweza wakafika sehemu au wakapata management ambayo inaweza ikawasukuma. Hivi anawapotezea muda.
Umemgusia Rayvanny hapa. Pia vile vile kumekuwa na malalamiko ya wadau kwamba Rayvanny Diamond anamnyima, anajitahidi kama vile anamrudisha nyuma Rayvanny kwa namna moja au nyingine. Wanasema ni figisu, yani kwamba unakuta Rayvanny ameenda kufanya show na Maluma Ufaransa, Diamond yuko anaachia EP. Rayvanny baada ya siku kama mbili tatu ameenda kuperform kufanya show nyingine tena kubwa Dubai na Maluma. Mtu kama Maluma anaangaliwa na almost ile Amerika Kusini yote wanamwangalia, ni Mlatino wanasema. So unakuta tena Diamond yeye anafanya tena show hata tatu au anafanya party hata tatu mfululizo. Watu wanasema kwamba kama vile anaziba wingu la Rayvanny. Watu hawamzungumzii Rayvanny vitu vikubwa anavyovifanya nje ya nchi, wanazungumzia EP ya Diamond. Ili swala unalionaje?
Kwanza anaziba. Kama ni kuziba ibidi azibe hizo show anazofanya na Maluma. Kama ni kuziba ibidi azime ile tuzo aliyoipata ya BET Awards. Kama ni kuzima ibidi azime ile show aliyoifanya MTV. Hivyo ndio vitu vilikuwa vya kuzima. Si unaelewa? Sasa na ndo kukua kwa industry, kukua kwa WCB ndo huko, kumachua kwa Diamondplatnumz ndo huko, kwamba Rayvanny fanya mambo yako huko Dubai na Maluma, fanya mambo yako Paris na Maluma, mimi huku na EP yangu safi. Kwa sababu hata akizindua hapa hakwamishi shughuli za Rayvanny. Rayvanny anafanya show wapi? Ufaransa. Ufaransa tafsiri yake nini? Anatafuta wigo mwingine wa mashabiki kule Ufaransa. Kama na yeye Diamond angeenda Ufaransa naye akaanza kuzindua maalbamu yake, ma EP yake kule Ufaransa, hapo ndo tungesema anamvurugia. Au kama Rayvanny angekuwa na anazindua albamu yake hapa au ana show yake na Maluma, afu at the same time Diamond naye anakuwa na mambo yake, mambo hayawezi kusimama. Ndo kukua kwa lebo. Kukua kwa lebo ndo huko. Rayvanny fanya mambo yako duniani huko, mimi nafanya mambo yangu Tanzania. Safi. Umerudi mdogo wangu we. Haya, asilimia zangu 40 ziko wapi? Hizi hapa bro, achukua. Hizo zilizobaki fresh mwanangu chukua. Wanaishi mambo safi. Hakuna kubaniana hapo. Kubaniana kwani idhini ya kwenda kule anaipata wapi Rayvanny? Si WCB? Si wangemwambia tuna shughuli hapa za EP, tuna shughuli ya Zuchu, mabandindindi, tunaomba usiondoke. Angeondoka. Siko chini ya lebo. Asingeondoka. Wangemtafuta hata kitu cha kufanya. Lakini wale wanataka maendeleo yake, na ndio maana wamemwacha aende akatafute riziki na wenyewe watafute riziki. Sasa kweli Diamond asimamishe shughuli zake huko eti kisa Rayvanny ana show Paris? Rayvanny aache shughuli zake za show kule eti kisa Diamond ana EP? Tugawane majukumu.
Harmonize Bakhresa, Rayvanny, Bill Gates. Unazungumziaje hili? Watu wanasema kwamba Rayvanny anajitahidi sana kuforce kutafuta kama ushindani na Harmonize ile naye anazungumzia, kwa sababu Harmonize anaonekana kama vile ana clout kubwa zaidi kuliko Rayvanny.
Amo ana cloud kubwa sana kuliko Rayvanny. Lakini Rayvanny ana mafanikio makubwa sana kuliko Amo. I'm telling you. Namba zinaongea. Ukubwa wa mtu ni namba. Ndio mtu ambaye anaongoza kuuza kwenye platform mbalimbali. Kampita mpaka Simba. Unanielewa? Ndio mwenye tuzo pekee ya BET Awards. Kampita mpaka Simba. Ndio msanii pekee alienda kufanya tuzo nani show BET Award, MTV. Show ambayo hakuna msanii yoyote wa kutoka Afrika amewahi kufanya pale. Si Davido, si Wizkid, si Burna Boy. Sio Simba mwenyewe. Lakini Rayvanny katimba pale kafanya show. Ndio mtu ambaye anazunguka na mwanamuziki mkubwa Maluma. Euro nzima ile anaichafua, Marekani anaichafua. Sasa namba zinaongea. Hamu ametoa albamu, ametoa EP. Mauzo yake hajafikia mauzo ya Rayvanny. Wewe hapo mkubwa ni nani? Anijibu sasa wewe hapo. Mimi nitaonekana mnafiki. Hapo mkubwa nani?
Kwa data nilizokupa.
Kwa data mkubwa Rayvanny.
Weka maiki. Weka maiki mkubwa nani?
Kwa data mkubwa Rayvanny.
Ndio hivyo. Watu wana tabia ya kubisha tu. Na wana tabia ya kubisha kwa sababu Rayvanny sio mtu wa misifa. Sio mtu wa kucheza sana na mitandao. Ingekuwa vile vitu anavyovipata Rayvanny anapata Diamond au anapata huyo huyo Harmonize, nchi hii ingesimama. Kibwana mdogo unamuona tuzo ya BET anarudi zake. Diamond kaenda kapuyanga tuzo za BET Awards mara ngapi? Akiichukua yule nchi yote itasimama hii. Yaani nchi nzima itasimama itakaa inamsikiliza yeye. Sasa yule bwana mdogo ni mkubwa, ila sio mtu wa kucheza sana na mitandao, kutafuta talk sana kwenye mitandao, no. Ni mkubwa Hamo, huwezi kumsogeza. Hamo ni mkubwa Instagram, ni mkubwa sijui kwenye kusema sema kuku trend trend. Lakini unapokuja ni msanii gani anafanya vizuri, unakuja kwenye numbers za show. Mpaka sasa tunavyozungumza wewe na mimi na wewe, Rayvanny ndani ya miezi miwili ana show zaidi ya 6 za nje kubwa, sio show ndogo, kubwa. Ana tuzo ya BET Awards kubwa. Hasa haya niambie, Harmonize ana kitu gani? Hatuongelee ushabiki, tunazungumzia uhalisia. Ana kitu gani? Katoa EP na mwenzie katoa EP. EP ya Rayvanny ina mauzo makubwa sana kuliko ya kwake. Kati ya wasanii ambao wanaongoza Afrika Mashariki kuuza kwenye digital platform, iTunes, sijui Boomplay, sijui vitu gani, jumlisha matakataka yote, ni Rayvanny. Hata Diamond mwenyewe kasubiri. Sasa haya unaniambiaje Harmonize mkubwa hapo? Ukubwa tuonyeshe kwenye ukubwa wa kazi zako. Ukubwa wa msanii unajulikana kwenye ukubwa wa kazi. Sasa kama kazi zako ni ndogo, mauzo yake ni madogo, unaniambiaje wewe msanii mkubwa? Upigi show kubwa, alafu unaniambia tu wewe msanii mkubwa. Wewe nani? Tuzo kubwa duniani BET Awards naenda nachukua mimi, alafu wewe ambaye huchukui hata tuzo tu za Afrima hapo uendi kuchukua, unaniambiaje wewe msanii mkubwa? Tuzo za Nigeria tu hapo, sijui Nigeria sijui haendi kuchukua wala hawi nominees. Unamtajaje ni msanii mkubwa? Ni mkubwa ukimkompea na Mario na wengine na wengine na wengine na kina Darasa na kina Kiba, lakini kwa Rayvanny ukubwa ni namba.
Kwa sasa hivi Harmonize ni mkubwa kwa Kiba.
Ni mkubwa kwa Kiba, ni mkubwa.
Sababu ni
Anafanya vizuri sana hata katika mauzo kuliko Kiba. Yeah.
Naam, tulikuwa na Mr. Pimbi hapa tunamalizia malizia kwa mahitaji ya bima insurance. Kama una chombo chochote kile cha usafiri unaweza kuwasiliana na Dexter Insurance wako Mbezi Beach. Namba za simu zinapita hapo chini. Mr. Pimbi, tupige story kidogo kuhusiana na watu, mambo yaliyo trend huko nje. Umeicheki show ya Oscar? Hii issue za mambo ya tunzo za wasanii wa uigizaji huko Marekani.
No.
Kulikuwa kuna tukio ambalo Will Smith alimpiga mtu kofi, Chris Rock huyu mtangazaji.
Hiyo
Sasa ile swala la Will Smith bwana, mke wake alitaniwa. Chris Rock ni comedian. Alikuwa anamtania tu yule mke wa Will Smith kuhusiana na kipara, lakini ni kutokana na sababu za kiafya. Lakini Will Smith ikamkera, jukwaa kubwa kama lile, akaenda kumchapa kofi. Unazungumziaje hili swala?
ni tempa. Ni tempa ambayo hata wewe ungeweza kufanya kitu kama hicho. Sababu inahitaji busara sana. Sio watu wote ambao unaweza ukawapiga kofi wakafanya hivyo. Sio watu wote. Hata hapa Bongo tulishaona yule nani yule Mbasha, Flora Mbasha yule. Salikung'utwa mitama na nani na mchomvu. Shobo. Ukileta shobo mtu anakushobokea kweli kweli. Kwa hiyo alimpa nzito. Kama Flora alivyopokea. Nani yule Mbasha yule.
Sasa kumalizia malizia, labda una lipi ambalo labda sijakuuliza ungependa kuliexpress, tumalize malizia.
Waje wadau wangu, mashabiki zangu waendelee kunisupport kwanza ili niweze kufanya kazi bora, lakini pia nawashukuru sana kwa kunisupport kwa sababu kama sio wao basi hata wewe usingenifuata. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana mashabiki zangu, Mungu awabariki na keep on supporting me, msichoke. Bila nyinyi mimi siwezi kufika. Lakini pia njoo ni Instagram tupige story. Andika pale Mr. Pimbi Instagram ni follow, tupige story kwa pamoja. Njoo YouTube Mr. Pimbi Comedy, subscribe. Utafanya hivyo, ukifanya hivyo utakuwa unapata kazi zangu zote ambazo napost kila wiki. Lakini pia kuna kipindi changu nakianzisha YouTube channel yangu kinaitwa Afande Pimbi. Get ready for Afande Pimbi. Hiyo ni hatari. Balaa.
Itakuwa inahusiana na nini? Labda ungewapa kama muktasari.
Ah, hiyo surprise. Waelewe Afande Pimbi na kifimbo chake inakuja. Ni Afande Pimbi na kirungu chake. Inakuja very soon.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Ubarikiwe sana.